Naitwa Dr. Herbert Makoye, ni mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Kama Watanzania tunavyojua, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Tarehe 23 mwezi huu ni siku ya sensa kitaifa. Kwa hiyo sisi Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo tunapenda kuungana na Watanzania wengine kuhamasishana tuweze siku hiyo kutoka kwa wingi ili tuweze kuhesabiwa, kwa sababu hili zoezi ni muhimu sana ili ijulikane Watanzania tuko wangapi, na kwa msingi huo serikali itaweza kujipanga vizuri, kupanga utaratibu, kupanga mipango madhubuti kabisa ya maendeleo kwa wananchi wote. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya wenzangu hapa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, nawaombeni sana siku hiyo ya kuamkia tarehe 23 tutoe ushirikiano kwa watu wote watakao kuja kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, ili tuweze kutoa hizo taarifa ambazo watakuwa wanaziomba. Na tumeelezwa hata mheshimiwa wetu Rais wa nchi yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akifafanua kwamba hili zoezi wala taarifa hazitachukuliwa kwa nia mbaya. Hizo taarifa zote zinachukuliwa kwa nia nzuri ili ziweze kusaidia kupanga vizuri maendeleo ya nchi yetu. Tufahamiane tuko wangapi. Ili sasa mipango tunapoipanga tuweze kujua, serikali iweze kujua inapanga mipango ya watu wangapi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana. Ndio maana sisi kama taasisi pia tunajaribu, tunatumia mbinu zote, njia tulizokuwa nazo, kwa njia za sanaa, kwa njia ya kuongea kama hivi, na kuweza kuhamasisha Watanzania wenzetu tukiwemo na sisi tuweze kushiriki kwenye zoezi hili muhimu kabisa kwa nchi yetu. Kuna mambo mengi yanaongelewa ambayo si ya kweli kuhusu sensa. Kuna watu wanasema ukihesabiwa basi ndo tarehe yako ya kufa ndio imekaribia. Kuna wengine ukihesabiwa si utadaiwa kodi ya kichwa na mengine mengi. Niwaombe Watanzania wenzangu, haya ni maneno tu ya mtaani, ya upotoshaji. Serikali haiwezi kuleta zoezi muhimu kama hili kwa sababu ya kuhesabu watu halafu sijui wafe. Kwanza ni kitu gani kitakachokuwa baada ya kuhesabiwa? Sensa imekuwepo na tumeambiwa tangu tupate uhuru, sensa kila baada ya miaka 10 imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na ni muhimu. Ndio maana unaona nchi nzima siku hiyo tutahesabiwa wote. Ukiangalia hata wanafunzi, wanachuo, hata wanachuo wetu hapa wote wamerudi nyumbani ili zoezi hili lifanyike vizuri. Kwa hiyo haya maneno mengi yanasikika mtaani, mimi naona tuyapuuzie. Tena tuyapuuzie hasa kwa sababu wanayoyaeneza wanalao jambo, wala hawana nia nzuri na nchi yetu. Kwa hiyo tuyapuuzie, tutoke kwa wingi, tuhesabiwe. Ndio maana tunasema sensabika, tutoke tusesabike, kwa sababu taifa letu hili tunataka maendeleo. Na Mheshimiwa Rais wetu mnaona anavyopigania kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo tumuunge mkono kwa hili, ili sasa serikali yetu inapopanga mipango iweze kupanga mipango ikijua kwa hakika inataka kuwaletea maendeleo watu wangapi. Maanake tunapewa mfano tu, sawa na nyumbani kwako. Kama hujui una watu wangapi ndani kwako, huwezi ukapanga hata bajeti ya chakula kwa siku watakula kiasi gani. Au kama una vijana wanatakiwa kusoma, lazima wafahamu. Huwezi kwenda kununua uniform hujui hata una watoto wangapi wanaotakiwa kwenda shuleni. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida na ni muhimu. Mimi kama mkuu wa taasisi, familia yangu ni taasisi hii, tumejipanga vizuri na tumekuwa na mikutano hapo ya kuhamasishana ili twende hata kwenye familia zetu na ndugu zetu kwenye mitaa yetu, sisi ndio tuwe wahamasishaji wakubwa. Mimi na familia yangu nimejipanga, nitakuwepo na nitahesabiwa, na tunafuatilia kabisa nini kitatakiwa kwao. Tumejipanga Kwenye familia zetu, mimi familia yangu, mke wangu, watoto wangu na wengine wote naoishi nao, tuko tayari kwa sensa Bika.
Habari, naitwa Lina Felix, ni mkazi wa Bagamoyo. Tarehe 23 mwezi wa 8 nimejipanga vizuri kwa ajili ya sensa na nitakuwa tayari kuhesabiwa ili kuisaidia serikali yangu kujua idadi ya watu waliokuwepo kwenye kuandaa social services zote zilizokuwepo Tanzania. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu, hiyo siku msiweke ugumu, tuweze kujua tuko wangapi. Niko tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Mimi naitwa Evarista Godwin Kazembe, nimejiandaa vizuri tarehe 23 mwezi wa 8 kuhesabiwa.